Nawapa hongera. Wamejifungua wote wawili, mke na mme, kwa sababu mke sangepata mtoto bila baba. Nawatakia heri.
Tunashukuru sana tena, Mungu azidi kuwabariki. Yaani tuna furaha ya ajabu. Tumeshukuru, tumeshukuru. Mungu awabariki.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G 255. Nimekutana na washangazi mtu wakiwa wengi tunawaita mabishangazi, na tutakuja kuongea nao kuweza kupata ushauri, kwa sababu ni watu wazima na watu ambao walitangulia. Kwa hiyo tunataka kuongea nao tuweze kupata ushauri ili tuweze kujua jinsi gani ya kuishi na familia. Kwa hiyo nakuomba kaa hapo uweze kujifunza 1 2 3. Mimi ni J4G nikiwa na CLV Clever kwenye msafara, bila kumsahau Director M Mrumi wa Kusini. Tuko nao kwenye msafara huu hapa. Twende tuwasikilize washangazi na ushauri wao. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Labda ungetushauria kwa nini madada zetu wengi wanakuwa wakiwa wajawazito wanakuwa wanaonekana kwenye maombi, lakini wakijifungua wanakimbia kwenye maombi. Vipi wewe kama shangazi unaweza kutuambieje hapo?
Kwani mimi bibi mtoto yani.
Bi mtoto unaweza kutuambieje?
Kwa hiyo wakiwa wajawazito huenda kwenye maombi sana, wakishajifungua huwa wanakataa kwenda kwenye maombi. Si kweli, huwa wanaenda. Hata wakishajifungua wanaenda.
Hapo hapo. Na chingine kinakuwa gumzo kwa watu sana ni kuhusiana na swala nzima la sherehe hizi hapa za kisasa na za zamani. Zamani ulikuwa mtu akijifungua wanapiga tu ngoma zile za asili, wanacheza, chakula kinalika, lakini sasa hivi mpaka mapikipiki, mpaka vyombo vinakuwa vinachukuliwa vikubwa, wanatia mchiriko mkubwa. Hii hapa haijavunja mila yetu au haijakuwa na matatizo kwenye mila yetu?
Hiyo ni sawa kwa sababu kipindi cha nyuma na hivi sasa inakuwa ni tofauti. Tofauti ni tumefika muhula wa kizazi kipya na kizazi chetu cha pale nyuma kiko tofauti. Hivi sasa unaona hata mvalio wetu wenyewe unakuwa pensi mpasuo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunavifunga vitenge hivi, inasema mke kuolewa sio kwa mke kuolewa. Na ndio maana tumeenda ni kizazi kipya.
Asante sana bi mtu, hapo tuambie vizuri. Kwa hiyo kizazi kipya kinaruhusiwa kuvaa mapensi na mipasuo, ni halali kabisa kwenye mila yetu.
Kwenye mila yetu wala sio halali. Na ndio maana tumevunja mila kwa sababu kizazi kipya.
Sasa kwa nini?
Ukimwambia anamwambia kizazi kipya.
Kwa hiyo tunasema zamani na wenyewe walikosa hela, nyumbani walikuwa wanapiga zile ngoma za asili tu. Wao zamani walikuwa hawana vyombo vya kisasa zaidi, nyumbani walikuwa wapigi mchiriko kama na huu.
Aha, tulikuwa na mshiriki wetu wa mila na desturi, tunachukua ngoma, vyakula vinapigwa, wazee wanavaa vibwebwe, wanacheza michezo, kila michezo ya kila utamaduni wetu. Sasa utamaduni wetu haupo. Huo ndo utamaduni sasa wa mtandao wa hivi sasa wa vijana.
Basi unaweza kuwashauri nini vijana wa sasa hivi na mabinti wa sasa hivi?
Ushauri wangu kwa vijana sasa hivi, mabinti sasa hivi wangechukua mila yetu, utamaduni wetu, kwa sababu wao kwenye msingi mzuri.
Asante. Bana, bibi mtu anatuambia kuwa tujifunze kutoka kwao. Pakiwa sherehe kubwa, tuvae vitenge na zile nguo za asili na tupige ngoma, sio kuchukua michiliko, tunachukua singeli, tarabu inakuwa haipendezi zaidi. Kwa hiyo tukijifunza kitu kama na hicho tutakuwa tunafanya vitu vizuri sana. Kwa majina pale?
Kwa jina mimi naitwa Stumai Silas. Huyo ameza hapa ni mtoto wa kaka yangu mimi yani.
Asante sana. Tumeshukuru kwa muda wako.
Asante sana, shukrani na salamu kwa wote, nawapa hongera. Wamejifungua wote wawili, mke na mme, kwa sababu mke sangepata mtoto bila baba.
Ndio, asante.
Nawatakia heri.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Bana, tumekutana na shangazi. Shangazi, tuambie kipindi hichi cha kwetu sisi tufanye nini au tuache nini ili turudie kwenye mila yetu ya zamani?
Ni ukaramusi wa watoto ndo tunaona wangeacha ule ukaramusi, waanze mila ya watu wa zamani ndo mzuri.
Hivi ni ukaramusi upi ambao tunazingatia zaidi mpaka tutakuwa tunasahau mila? Kwa sababu mila ina vitu vingi sana. Labda kuna njia 1 2 3 unaweza kuwafundisha ili waweze kurudia, kwa sababu tunakuwa tunapoteza mila mpaka sherehe tunakuwa tunajisahau. Vipi zamani vijana walikuwa wanakunywa sana pombe kwenye masherehe kama na hivi?
Walikuwa wanakunywa lakini si kama hivi, maana vijana wa sasa hivi hawaeleweki, hauwezi ukawaambia wewe. Ukiwaambia wewe na wenyewe wanakuambia, kwa maana nguo kama hizi wanazozivaa sasa hivi zamani hazikuwepo.
Ukimwambia acha kuvaa nguo kama hizo, wanakujibu ndo vyenu vya zamani hivyo, sio vya sisi wa sasa hivi. Sasa ukiangalia hivyo unakaa kimya, hujui useme nini.
Sasa mpaka sasa hivi wazee wetu nyinyi mnachukua jukumu gani ili kutuweza kutuelimisha tofauti na kwa kutuambia tu, kwa sababu mshatuambia mpaka sasa hivi tunakuwa hatubadiliki, vijana wanakuwa hawabadiliki vile. Sasa ni njia gani ambayo mtu anaweza kutumia tena ili kuwaambia mara ya pili ili tusipoteze mila yetu, kwa sababu tukipoteza mila yetu tunakuwa tunapoteza kabila yetu, tunapoteza pia na mababu zetu, tunakuwa tunawadharau pia moja kwa moja, kwa sababu tunakuwa tunawapoteza kila kitu cha wazee wetu.
Hatuchoki kuwaambia, sisi hatuwezi kuacha. Tutaendelea tu kuwaambia, wakisikia wasiposikia, sisi hatutachoka, tutaendelea tu kuwaambia. Watakayesikia watasikia na wale wasiosikia basi, lakini tutaendelea kuwaambia.
Zamani pikipiki ziliweza kuwa chache sana. Kipindi cha nyuma sana ilikuwa napenda sana kutumia mitumbu na baiskeli. Labda kipindi cha uzazi watu wakijifungua kama na hivi, watu walikuwa wakitumia baiskeli na mitumbu kwa kusherekea.
Ndiyo, watu walikuwa wakitembea mitumbu na kusherekea, hata kwa mguu walikuwa hivyo.
Lakini walikuwa hawachukui vyombo vikubwa, mziki mkubwa kama nao ambao wanakuwa piga mpaka sasa.
Haikuwa miziki kama hii inavyochukuliwa sasa hivi. Ilikuwa ngoma zile za mila na desturi ndo ilikuwepo, ndo hivyo.
Labda tukuachie kwa sababu bado upo kwenye sherehe. Sasa neno tu moja kwa wale ambao walibahatika kujifungua, mke na mume pia na mjukuu ambao ametuletea, unaweza kuambia nini?
Tunashukuru sana tena, Mungu azidi kuwabariki. Yaani tuna furaha ya ajabu. Tumeshukuru, tumeshukuru. Mungu awabariki.
Bana, tumeshapata ushauri kutoka kwa shangazi, pia tumepata ushauri kutoka kwa mama mkubwa. Kwa hiyo hapa ni ushauri wa kujifunza wewe na mimi tuweze kujua jinsi gani ya kuishi na kuzingatia mila na desturi, kwa sababu mila ya Mwafrika haijabadilika, ni ile ile. Acha mila ya kuiga. Wanakwambia zamani walikuwa wakisherekea, wanatia pale ngoma za asili zinapigwa kila kitu, lakini sio michiriko na sio kuvaa mapikipiki, masketi mafupi, mipasuo, mapensi, inakuwa haipendezi zaidi. Bwana, asante kwa muda wako, najua ushaelimika vya kutosha. Mimi ni J4G255 kwenye msafara nikiwa na CLV Clever pamoja na Director M Rumi wa Kusini. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Hii hapa ni Sadi TV na mimi ni J4G. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.